Pia usipaniki, mambo yatanyoka. Tuliza akili yako. Ukituliza akili yako, maanake unapata uwezo wa kufikiria vizuri zaidi jinsi gani utaweza kujinasua katika mtego ulioingia, katika magumu unayopitia. Nguvu yako katika matatizo ulionayo yanategemea sana jinsi gani unaweza kutuliza akili zako ili uweze kuangalia kwa makini zaidi wapi pana mlango wa kutokea. Endelea kupumua, mambo yatanyoka na kuwa mazuri hivi karibuni. Kama vile asubuhi lazima itakuja. Giza la saa hizi, hata kama ni usiku wa manane, lisikusumbue. Asubuhi iko njiani inakuja. Hupati matokeo kwa kuendelea kuangalia matatizo. Unapata matokeo kwa kuangalia vitu ambavyo unavifanya ili ulete matokeo unayohitaji. Kila jambo lina mwisho wake. Kama sasa hivi mambo hajakaa mazuri, maana yake haijawa mwisho, yatakuwa vizuri ikifikia mwisho wake. Acha kusikiliza makelele ya shetani. Anakuambia, oh, utachekwa, oh, utafanya nini, oh, utashindwa. Angalia uwezo ulionao na uwezekano wa kupata ufumbuzi na kujinasua kwenye shida ulizomo. Anza kuyafungia mlango mawazo yanayokusababisha ukose amani. Tuliza akili yako, angalia mbele unakoenda, usiangalia matatizo yalipo. Jiamini mwenyewe kwamba unaweza, na muamini Mungu, na mambo yote yatakuwa matamu.